الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. قال الله العظيم في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema katika aya tuliyotangulia kuisoma, enyi ambao mmeamini, mmefaradhishiwa nyie kufunga saum kama walivyofaradhishiwa wale waliotangulia kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mujibu wa aya hii, kufunga ni faradhi, ni lazima, tena kwa idadi ya siku maalumu zenye kuhesabika chache ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku 29 au 30. Na Mungu anathibitisha katika aya hii kwamba sisi si watu wa kwanza kufaradhishiwa funga, bali kuna watu wa dini nyingine vile vile, au kuna watu waliotangulia kabla yetu ambao walijiliwa na mitume wa Mwenyezi Mungu, na wao wakiwa ndani ya dini hii ya Uislamu, lakini kupitia mitume wengine, nao pia walifaradhishiwa kufunga. Sasa ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoamrisha waja wake kwamba watekeleze zina hikma na mafunzo mbalimbali. Hatuwezi kudiriki kila hikma, kila falsafa iliyokuwa nyuma ya ibada tulioamrishwa. Angalau katika aya hii Mwenyezi Mungu ameonyesha moja katika malengo ya ibada zote kwamba ni kupata uchamungu, la'allakum tattaqun. Na uchamungu maana yake ni kule kuishi ndani ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kufuata kila aloliamrisha na kujizuia na kila alolikataza. Huu ndio uchamungu. Uchamungu ni kuweka mguu pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu kuweka mguu wako, kutia mguu wako, na kunyanyua mguu wako pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja kuruhusu kutia mguu wako, kwa sababu kuna chupa, kwa sababu kuna miba, kwa sababu kuna vitakavyokudhuru. Kwa hivyo ibada zote lengo kuu na la awali ni kumcha Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu, kufata amri zake, kujikataza na makatazo yake, kukoma pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha kwamba ukome, usiende mbele ukafanya maasi. Hili limo katika hija, lengo ni uchamungu. Vile vile katika swala, lengo ni uchamungu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza maovu na machafu, maana inaleta uchamungu. Vile vile katika hija, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum, kwamba damu na nyama ya wale wanyama mnaowachinja katika hija havitomfikia Mwenyezi Mungu, sivyo anavyovihitajia, bali kitakachomfikia ni ule uchamungu uliokuwa nyuma ya kitendo kile. Kwa hivyo uchamungu ni lengo kuu, kuishi ndani ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Lakini zaidi ya hapo, saum inatufunza mambo mengine mengi ambayo yana maslahi na binadamu. Lakini kama ambavyo sisi Waislamu vile vile tunaamini hata huo uchamungu una maslahi na binadamu kama mtu binafsi na binadamu kama jamii.
Kwa sababu kila aliyoliamrisha Mwenyezi Mungu lina maslahi na binadamu, lina manufaa na binadamu, na kila alilolikataza Mwenyezi Mungu lina madhara kwa binadamu pindi atakapolikwaa. Sasa saum inatufunza mambo mengi. Miongoni mwa mambo ambayo saumu inatufunza ni mtu kuwa na subra. Kuwa na subra maana yake ni kujizuia na jambo ambalo limekusibu, kama ni la balaa au hata kama ni la neema, kwa sababu mtu anaweza akapoteza kile kinachoitwa emotional stability kwa sababu ya kupata neema kubwa kwa ghafla au kukosa neema kubwa kwa ghafla. Anapopoteza hicho hubadilika kuwa nusu binadamu nusu mnyama. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, subra ndiyo inayomsaidia binadamu kufikia malengo yake. Na saumu inatufundisha vipi subra? Inatufundisha kwa sababu binadamu anajizuia na vitu ambavyo vimo ndani ya uwezo wake. Angeweza kuingia chumbani akafunga mlango, akala na akanywa, kisha akafuta mdomo wake akatoka nje, lakini hathubutu kufanya hilo. Na anajua fika kwamba hakuna binadamu anaweza kumuona lau akikusanya vitu vyake katika mfuko akaingia chumbani. Anaweza kutizama vya haramu, anaweza kuchokoza wanawake, au ni mwanamke anaweza kuchokoza wanaume, anaweza kufanya vyote vinavyofunguza, lakini anajizuia kwa khiari yake. Hii ina maana ni kwamba anafanya subra. Hali hanywi kuanzia kabla ya alfajiri mpaka kuingia magharibi. Hii ni subra na ni zoezi la kiroho la kumfanya binadamu awe ana uwezo wa kusubiri. Na ni kwa sababu subra ina manufaa makubwa sana kwa binadamu. Huwezi kufikia ilmu ya juu kama hujajipamba na vazi la subra. Huwezi kufikia utajiri wa hali ya juu kama hujajipamba na vazi la subra. Manake leo utapata faida, kesho utapata hasara, leo utaibiwa, leo itakuwa vile, leo kodi itakuwa hivi, leo pango linakuwa vile. Lakini subra ndiyo inayomfanya mtu afikie malengo yake kwa urahisi. Anapokata tamaa mtu, basi hawezi kufikia mafanikio. Kwa hivyo saumu ni zoezi la subra, na matarajio ni kwamba tutakapohitimu kozi hii ya mwezi wa Ramadhani, basi moja katika faida na tija ni kuonekana kwamba mtu una subra, si tu katika mambo ya mafanikio ya maisha, lakini hata unapoingia katika mgogoro na mwenzako, usio mwepesi, mkono wako usio mwepesi sana, ulimi wako usio mwepesi sana, uwe unaweza kujizuia mahala ambapo ungeweza kufanya kitu. Kama ambavyo unaweza kula mwezi wa Ramadhani, unaweza ukanywa, lakini unajizuia. Kwa hivyo hii ni moja katika darsa za kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tulimurike hili na tuishi na saumu nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufaulu katika kozi hii ya subra. Lakini darsa jingine tunalolipata ni kule kujali tabaka la chini katika jamii tunayoishi, maskini, mayatima, mafukara, wakimbizi, watu ambao hali zao ni duni, watu ambao kupata mahitajio yao ya msingi ya chakula ni vigumu. Sasa tunapofunga, vipi tunaweza kuwajali watu hawa? Kwa njia mbalimbali. Kwanza, saum ni zoezi la njaa. Tabaan, kufunga si kujizuia tu na kula na kunywa. Kuna kujizuia na kufanya tendo la jimai, kusema uongo, kufanya madhambi mengine. Lakini kubwa linaloonekana zaidi katika funga ni kula na kunywa, kwa sababu tendo la jimai mtu anaweza kukaa tu hata mwezi mzima, miezi miwili, mwaka hajafanya, linasubirika wakati mwingine. Na mtu asipofanya jimai hawezi kufa, lakini asipokula siku 4, 5, wiki, Hawezi kuendelea kuwa hai. Kwa hiyo moja katika sura zinazoonekana zaidi katika suala zima la funga ni kula na kunywa. Sasa binadamu anapoweza kuhisi njaa ya siku nzima, kufikia mahala kusema leo saumu kali bwana, leo njaa ninaosikia si kawaida, imfanye akumbuke wale wanaoishi na njaa mwaka mzima, wanaokosa chakula, wanaoshinda kwa mlo mmoja, wanaoshinda na uji tu, watoto, wakina mama, watu wazima. Kama saumu haijakupa hisia hizo, bado hujaelewa falsafa na hikma ya saumu. Hii ina maana kwamba yule tajiri ambaye tatizo lake ni kufikiria ale nini leo, sio tatizo lake si kufikiria apate wapi chakula. Yani anapata tabu kufikiria kwamba leo ale samaki au kuku, ale mkate au keki. Hilo ndio tatizo. Sawasawa na yule mwanamke mwenye nguo nyingi kiasi kwamba anakaa dakika 10 kufikiria avae nguo ipi leo. Yeye ni kuchambua dakika 5, mara atoe hii aivae, aivue, anatoa ingine anavaa, anavua. Dakika 5 10 anafikiria tu avae ipi. Manake yeye hajakosa cha kuvaa, bali vile vya kuvaa vinamzuzua na kumpotezea muda kufikiria kwamba atavaa nini leo. Wanasema atatokaje leo. Sasa kuna watu ambao hata akiingia hoteli haulizi bei ya chakula, yeye anaangalia anachokipenda, bei ataijua baadaye. Sasa watu wa sampuli hii wafikirie kutokana na saum kwamba kuna watu ambao kwanza hawana choice, hawana chaguo la kusema kwamba wale nini, bali wanafikiria watapata nini chakula, kwa sababu hali yao haiwaruhusu kuwa na maamuzi ya kuchagua vyakula mbalimbali. Hawa wakipata mlo wowote ule wanasema alhamdulillah, kwa sababu pia wanaweza kukesha au wanaweza kutwa nzima kutopata chakula au kupata mlo mmoja hafifu. Utakapojua hilo, sasa macho yako yawamurike maskini katika jamii, uwasaidie. Hii ni hikma ya saumu, jitahidi kupata funzo hilo. Lakini vile vile, vipi tunaweza kusaidia hawa watu? Ni pale ambapo yule mfungaji anapokuwa ni mgonjwa, maradhi ambayo hatarajii kwamba yatapona, kama vile maradhi ya sukari kali, maradhi ya vidonda vikali na maradhi mengine. Kisha mtu huyu ikawa wajibu wake ni kwamba kwa kila siku ya saumu afidie, badala ya kufunga, ili apewe thawabu za kufunga atoe kibaba. Kibaba ni robo tatu ya kilo, yani kilo moja kasoro robo ya mchele au chakula chochote maarufu katika mji unaohusika. Na zaidi kwetu mchele ndio chakula maarufu kinapendwa. Basi mtu akatoa kiasi kile, ampe nani? Tajiri? La, ampe maskini. Kwa hivyo saum inatupa darsa la kwamba moja katika hikma zake ni kujali watu wa hali ya chini katika jamii yetu. Kwa hivyo saumu ni ibada, lakini ni faraja kwa maskini, ni faraja kwa watu wa tabaka la chini. Je, saumu yako imewahi kukufundisha hivyo? Hii ni moja katika hikma na falsafa na darsa tunalopata katika saumu. Kama vile haitoshi, tunapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani tunawajibika kutoa zaka inayoitwa kuwa ni zakatul fitri. Zakatul fitri ni kutoa chakula vile vile kwa watu wenye shida, kwa maskini, kwa mafukara, kwa sababu ile sikukuu inayoingia ambayo wewe uliofunga unasikia raha, sasa unakula vizuri, unakula mapochopocho, unakusanya vizuri vya kuvaliwa na vya kuliwa. Kuna maskini hawezi kula nyama, watoto wake hawezi kuvaa vizuri, haionei raha ile sikukuu kama unavyoionea wewe. Sasa ili ile raha na sherehe iwe ni kwa binadamu wote katika jamii yako, ikiwemo wale wasiojiweza, basi tukafaradhishiwa kwamba Kila mmoja katika sisi atoe zaka, zakatul fitri. Unaonaje lau kila mmoja anajiweza? Kwa sababu zakatul fitri haihitaji uwe tajiri. Sheria haisemi kwamba uwe tajiri, bali uwe tu una uwezo wa kutoa kiasi hicho pale ambapo mwezi sasa wa Shawwali kuingia siku ya Idi, mwezi umeandama, unacho cha ziada chochote kile, wewe ni wajibu utoe. Sasa nakuuliza kwamba lau kama wote tungekuwa tunatoa zakatul fitri, maskini hawa wangelimbikiza cha kuwatosha sio tu kwa mwezi mmoja, bali kwa miezi kadhaa. Kwa hivyo si tu kwamba wangefurahia ile siku ya Idi, lakini pia Idi yao ingekuwa ni ndefu. Wangeweza kujipanga mwezi au miezi kadhaa kuweza vile vile kuendesha maisha yao. Sasa usikubali kwamba utafunga alafu zakatul fitri usiitoe, ili hali wewe unaweza kuitoa, ili hali unacho cha ziada mfukoni 20,000 30,000. Wewe unapaswa kutoa zakatul fitri yako na ya mwanao na ya kila ambaye anakutegemea katika nyumba yako. Haya yanafaa kuzungumzwa mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tunayazungumza kama moja ya hikma za saumu, moja katika lessons, katika darasa tunazozipata kutokana na faida ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ndugu zangu, kuna faida nyingi sana ambazo kwa mazungumzo yetu ya leo hatutoweza kuzimaliza. Leo tumesema sabr, tukasema kujali watu wa tabaka la chini, ambapo leo hii duniani umaskini unaendelea kuongezeka kwa kasi kubwa. Mtu hawezi kununua muhogo akaftari, watu wanafunga kisha wanapita mabarabarani kuomba futari. Hii si hali nzuri na ni aibu ya hali ya juu. Taban, kuna wengine ambao wanapita kutumia tu fursa ya Ramadhani kuombea, kwa sababu mbona nje ya Ramadhani ilikuwa haombi yeye, lakini ilipoingia Ramadhani anaomba futari. Futari sio chakula maalumu kilichoandikwa kwenye Qur'ani, kina aya inaita futari. Hapana, futari ni chakula chochote kinachoweza kuliwa. Ule ugali wako kabla ya Ramadhani unafaa kuitwa futari vile vile. Kwa nini uombe wewe futari mwezi wa Ramadhani ile hali nje ya Ramadhani huombi chakula, wakati ambapo ugali wako wa nje ya Ramadhani unafaa kuitwa futari ndani ya Ramadhani? Sasa mwenye shida anapotoka nje, shida ya kweli, Uislamu haututaki tungojee mwenye shida atoke aombe, bali unatutaka tumfuate, tumpatie kabla hajaomba, kwa sababu kuomba ni kushusha hadhi na heshima yake. Lakini pia ni aibu kwa wale Waislamu wenye viungo sawasawa, wenye nguvu zao, kisha akavaa hijabu na niqabu, lakini kwa kuombea tu futari. Pengine angeweza kujishughulisha. Ni wakina mama wangapi wanauza mahindi ya kuchoma, wangapi wanauza miogo, wangapi wanauza ndizi, wanauza matunda. Kwa hiyo kujishughulisha ni ibada. Na kuomba, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mkono wa juu wenye kutoa ni bora kuliko mkono wa chini unaopewa, na inavunja heshima ya mtu. Lakini ni wajibu wale mahrum, wale watu ambao wamejizuia kuomba na wana shida, sisi tuwamulike, tuwaone kabla hawajapatwa na dhiki. Leo tutakomea katika faida mbili hizi, lakini faida ni nyingi, ni nyingi sana. Katika mazungumzo yetu yajayo, insha Allah, tunatarajia kuendelea kuzungumzia zile faida za saum, ili tutakapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani tutoke na certificate na shahada ya kwamba tumefaulu katika kozi ambazo zimekusudiwa mtu azisome ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.